Asifiwe. Kwa hiyo unashangaa Roho wa Mungu anaonekana akiwa duniani, lakini pia anaonekana mbinguni. Kwa hiyo basi hatuanzi kumwenjoy Roho Mtakatifu mbinguni, tunaanzia duniani. Tuko sawa sawa? Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametupatia Roho wa Mungu ili tumtumie duniani, lakini pia na mbinguni. Kwa hiyo mahali hapa duniani hakuna jinsi ambayo utafanya ili uwe vizuri na Mungu kama utamkimbia Roho Mtakatifu. Na ukisema duniani hautakuwa na muda naye, uwe na uhakika mbinguni hata kama hutaki. Haleluya. Haleluya. Na mpango wa Mungu ni huu hapa kwamba watu wote wanaomwamini Mungu, wanaomwamini Yesu, waanze kuwa pamoja na Roho Mtakatifu kuanzia hapa duniani. Na nikuhakikishie hili jambo likusaidie. Kama hutakuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, mbinguni unaweza ukawa unasuasua. Sisemi uendi, lakini tukikukuta kule, ngumu sana. Ngumu sana. Haleluya.
Amen.
Yaani ni ngumu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pati ya Roho Mungu haikimbiliki. Na watu wengi sana hawataki kujua hii. Yaani Roho Mtakatifu unakuwa naye wakati unatembea barabarani, unapanda gari, sio unafanyaje, unapiga story, ya yupo pale pale. Ili watu wanaelewe kidogo. Acha nishuke chini kidogo. Bwana asifiwe. Hebu tumjue kidogo huyu ni nani. Sema amen. Kabla hujamjua huyu nani, tuone kitu kimoja cha chini. Malengo na madhumuni ya somo hili hapa. Malengo na madhumuni ya somo la Roho Mtakatifu. Kichwa kinasema ongeza ufahamu wako juu ya Roho Mtakatifu. Ili uwe na shauku ya kumfahamu Roho Mtakatifu kwa undani. Hebu tujue kwanza malengo ni yapi. Lengo la kwanza, kukusaidia kujua kusudi la Mungu ndani yako. Lengo la kwanza la mimi kukufundisha habari ya Roho Mtakatifu au Mungu kutupatia Roho Mtakatifu duniani. Lengo la kwanza ni kutusaidia au kukusaidia wewe binafsi. Mimi wanapenda sana kufundisha naongea kuhusu wewe. Yaani wewe mwenyewe. Si aliyeko nje au juu yangu, wewe mwenyewe. Ni kukusaidia kujua kusudi la Mungu. Kwa hiyo kama Roho wa Mungu atakuwa ndani yako, hautaweza kumsikia au haumfahamu kabisa. Kujua kusudi la Mungu ndani yako ni ngumu sana. Na ndio maana wako watu wengi leo wamejaa kanisani na kuambia, hivi mchungaji, unajua hata sehemu yangu mimi si kanisa ni ya si kuhubiri, si kuimba. Yaani hajielewi, yupo tu. Yaani ukimtoa leo kwenye maombi twende, kwenye kwaya twende, praise twende, hubiri twende, yaani kote kote yupo. Haina ubaya kuwa sehemu kote, lakini liko kusudi ambalo Mungu amekuweka. Kama ukiwa kanisani mahali hapa au uko tu mahali hapa ya AGT bure, Yaani wewe uko mahali hapa ya AGT kwa sababu ya kusudi la Mungu. Na sikia, Mungu atakutoa mahali hapa ile siku ambayo umemaliza au umetimiza kusudi lake. Hausali tu hapa AGT kwa sababu hauna mahali pa kwenda kusali. Iko purpose ya Mungu. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, lengo la kwanza la kusema naye kwa habari ya Roho Mtakatifu ni hili hapa. Ni wewe uweze kujua kusudi la wewe kuwa mahali hapa. Sema amen. Jambo la pili ni kukuonesha upendo wa Mungu kwetu. Hauwezi ukajua upendo wa Mungu ndani yako au kwenye maisha yako au popote.